Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wetu vizuri. Ya ngapi?
Wanangu wanangu, wanangu wanangu, morali uko wapi? Shule! Up! Wanangu wanangu, wanangu wanangu, morali uko wapi? Afasira! Afasira! Morali uko wapi? Afasira! Afasira! Morali uko wapi?
Kwa sababu Zanzibar ni shwari. Matukio mengi utaona, kwa mfano haya yanatokana na makosa ya jinai yamepungua kwa asilimia takriban 18. Haya makosa yanatokana na ajali barabarani yamepungua takriban asilimia 34. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, niwapongeze sana na niwatake tuendelee kupambana hivyo hivyo, kwa sababu tunawajibika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Lakini kutokana na taarifa yako, bado kamishna umeeleza bado tuna shida ya makosa ya udhalilishaji na madawa ya kulevya. Nishatoa maelekezo kwenye suala la operation ya pamoja, kwa maana kwamba mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga mkutane, mpange mpango mkakati wa kupambana na madawa ya kulevya. Ninajua tukianza hizo operation ya mwezi mmoja tutakuwa na majibu mazuri. Kwa hiyo kamishna inasimamia hilo. Baada ya kukutana, mwanzo operation kubwa, na operation yetu iende zaidi kwa mapapa. Tuwashughulikie mapapa wale ambao ndio waletaji wa madawa ya kulevya, na tuwashughulikie vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kunaonekana bado tuna changamoto, na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar alishazungumzia hili la udhalilishaji, na mimi nishalizungumzia sana. Wapelelezaji wetu watimize wajibu wao. Wapelelezaji wetu wajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata conviction, wajitahidi tuhakikishe kwamba watu wanafungwa. Na niombe idara zingine zinazohusika, niombe sana wenzetu mahakamani watimize wajibu wao. Niombe sana ofisi ya DPP watimize wajibu wao. Niombe sana wananchi watimize wajibu wao. Wananchi wasaidie kutoa ushahidi, wananchi wasaidie kutoa taarifa. Kesi bila ushahidi hatuwezi kupata, wale watuhumiwa hawezi kupata adhabu. Mtu akipelekwa mahakamani, yes, lakini lazima kuwe na ushahidi. Wananchi wasaidie sana kuchukua ushahidi ili tuweze kupata adhabu. Kwa mfano makosa ya udhalilishaji mengi utakuta ndugu anahusika, viongozi wa dini wanahusika, nani anahusika. Kwa hiyo tusiposhirikiana pamoja, mwisho wa siku tutaanza kulaumiana, jeshi la polisi nani, lakini umoja wetu ndio utakaoweza kufanya tufanikiwe katika hili.
Matukio ya udhalilishaji. Licha ya kuwepo kwa amani na utulivu katika visiwa vya Unguja na Pemba, bado lipo tatizo la ukatili wa kijinsia kama vile ubakaji, kulawiti na kulawiti. Kwa upande wa matukio ya kijinsia mwezi Januari hadi Juni 2021, jumla ya matukio 430 yaliripotiwa katika vituo vya Unguja na Pemba ikilinganishwa na matukio 292 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho cha mwaka 2020. Ongezeko la matukio 138 sawa na asilimia 47.3. Miongoni mwa matukio hayo, matukio ya ubakaji yalikuwa 320 mwezi wa Januari hadi Juni 2021 ikilinganishwa na matukio 245 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho cha mwaka 2020, sawa na ongezeko la matukio 75 ambayo ni asilimia 30.6. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Juni 2021, Jeshi la Polisi limekuwa likifanya operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu ikiwemo ukamataji wa dawa za kulevya. Jumla ya matukio 228 yaliripotiwa katika kipindi kama cha mwezi Januari hadi Juni 2021 ikilinganishwa na matukio 241 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho cha mwaka 2020. Ni upungufu wa matukio 13 sawa na asilimia 5.4. Jumla ya uzito wa dawa za kulevya zilizokamatwa ni kama ifuatavyo. Moja, heroin kesi 108 zikiwa na uzito wa kilogramu 1 na gramu 287.5 zilizoripotiwa kwa mwezi wa Januari hadi Juni ikilinganishwa na kesi 112 zikiwa na uzito wa gramu 466.57.
Zilizoripotiwa katika kipindi kama hicho cha mwaka 2020 ni upungufu wa kesi 4 sawa na asilimia 3.6. Jumla ya watuhumiwa 189 wa dawa za kulevya wamekamatwa, miongoni mwao wanaume 178 na wanawake 111 ni 11 ambao ni wauzaji, wasambazaji na watumiaji wa dawa za kulevya. Kesi zote hizo watuhumiwa wamefikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.